Tathiru thawbi min bawli as-sabiyi ar-radhi'. Tathiru thawbi min bawli as-sabiyi ar-radhi', kuitahirisha nguo ya mtoto mdogo ambaye ananyonya bado anategemea chakula chake kuwa ni maziwa. Kaifa nutahiru thawb idha asabahu bawlu ar-radhi' alladhi lam ya'kul at-ta'am? Vipi tunatakiwa kutahirisha nguo ikiwa imegusa mkojo wa mtoto mdogo ambao bado hajaanza kula chakula, anategemea maziwa? Na ahlul ilmi wanasema ni sawa ikiwa maziwa anayoyategemea ni maziwa ya mama au ni yale maziwa ya siku hizi, maziwa badali ambayo yanatumika kwa leo. Kullu hadha dakhilun fi umumi alhadith, yote haya yanaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anahesabika mtoto bado hajaanza kula, bighadhi an-nadhar an nawi al-laban alladhi yataghadhahu at-tifl, pasina kutazama sampuli ya maziwa ambayo anakunywa yule mtoto. Anasema mwenye kitabu, ametaja hadith ya Abi Samh, قال عن أبي السمح خادم النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yughsalu min bauli aljariya, unatakiwa uoshwe mkojo wa jaria. Jaria hiya alfatiya min an-nisa, ni kisichana kidogo katika wanawake, yani mtoto wa kike, mtoto mdogo wa kike tusamma aljariya. Kwa hivyo mkojo wa mtoto wa kike mdogo ambaye hajala chakula bado anategemea maziwa ya mama au maziwa mengineo, anapokojoa katika sehemu, basi ile najisi kuondoshwa kwake ni kuoshwa kama inavyooshwa najisi ya mtu mwingine yoyote. Ama mkojo wa mtoto wa kiume, anasema wayurashu min bauli lghulam, ama mtoto wa kiume basi hukumu yake ni tofauti na hukumu ya mkojo wa kike, najisi yake inafanyiwa rash. Warashu maanahu sabbu alma bihaythu ya'ummu almakan, ni kunyunyiza maji pale mahali kiasi cha kwamba itaenea ile sehemu najisi iliyogusa. Unanyunyiza maji kwenye ile sehemu ambayo najisi imegusa. Katika hadithi hii, ahibati alkiram, tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametofautisha baina ya najisi mbili za watoto ambao sifa zao ni moja. Wote wawili, mtoto wa kike hajaanza kula na mtoto wa kike vile na mtoto wa kiume hajaanza kula, lakini sheria ikatofautisha baina ya najisi hizi mbili, kwamba najisi ya mtoto wa kike ni sawa sawa na najisi ya mtu mzima. Kama ambavyo tunatahirisha najisi ya mtu mzima, basi tuna vile vile mtoto wa kike mdogo tunaitahirisha najisi yake, tunaiosha hatta tazula ainu najasa, mpaka ile najisi yenyewe iondoke katika ile sehemu. Ama najisi ya mtoto wa kiume ambaye bado hajala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanyia najisi yake ni takhfif, ndani yake kuna wepesi, ni kwamba kunanyunyizwa tu maji katika ile sehemu, wala haipaswi wala si lazima mtu kuosha au kuichukua ile nguo kuitupa.